Nyumba inu hodi, mgeni akiingia, mgeni akiingia, mgeni akiingia, Samia akiingia, Korogwe oye! Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia uzima na kwa neema yake tumekutana hapa, lakini ambaye pia ndiyo amejalia kukusafirisha salama mpaka kufika Korogwe. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wenzangu wana Korogwe, niendelee kukukaribisha sana kwenye mkoa wetu wa Tanga, lakini kwenye wilaya yetu ya Korogwe. Mheshimiwa Rais, Korogwe ni njema, Korogwe ni salama, Korogwe inapendeza kwa sababu ya kazi kubwa na kazi nzuri uliyoifanya kwenye nchi yetu, lakini uliowafanyia wana Korogwe na haswa wana Korogwe vijijini. Mheshimiwa Rais, kama alivyosema ndugu yangu mdogo wangu Dr. Kimea, tarehe 15 ya mwezi wa 3 mwaka 2021 ulikuwa kwenye mji huu, na sisi wabunge tulipata nafasi ya kusema mambo. Tunamshukuru Mungu kwani tuliyoyasema na kuyaomba kama wabunge kwako ukiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mipango yake Mwenyezi Mungu ulipata nafasi ya kushika usukani wa taifa letu na umeyafanya ukiwa rais wa nchi hii. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, tulisema sana kuhusu changamoto ya umeme kwenye vijiji vyetu 118, vijiji 54 havikuwa na umeme kule Korogwe vijijini. Leo tunazungumza kwenye kipindi cha uongozi wako, vijiji vyote umeme umefika na tunaendelea na kazi kwenye vitongoji. Mheshimiwa Rais, tulisema sana kuhusu changamoto za maji. Leo tunapozungumza kwenye kipindi cha uongozi wako, miradi 14 yenye thamani ya bilioni 6 imekamilika na miradi 12 yenye thamani ya bilioni 13 inaendelea kutekelezwa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya elimu. Watoto wetu wanasoma vizuri kwa sababu miundombinu ya kisasa iliyojengwa chini ya uongozi wako. Pamoja na kuongeza miundombinu, tumepata shule mpya 5, shule 3 ukiwa umetuletea fedha ya kukamilisha miundombinu yote muhimu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, kwenye sekta ya afya, katika kipindi cha muda wako wa uongozi umekamilisha hospitali ya wilaya ya Korogwe vijijini iliyojengwa pale Makuyuni. Umejenga vituo vya afya viwili kwenye jimbo la Korogwe vijijini na zahanati 11. Mungu atupe nini watu wa Korogwe? Mheshimiwa Rais, kama haya hayatoshi, tulisema sana kuhusu changamoto ya barabara, na siku ile tulilalamikia daraja ambalo lilikuwa limekatika kule Mswaha kwa muda mrefu. Umetoa bilioni 3.8, daraja liko hatua za mwisho kukamilika na watembea kwa miguu wameshaanza kulitumia. Tunakushukuru sana. Lakini umeongeza fedha kwenye bajeti ya TARURA kutoka shilingi milioni 600 walizokuwa wanapata TARURA kwa mwaka, sasa hivi bajeti yetu ni zaidi ya bilioni 1.5. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini yote katika yote kwenye eneo la barabara, Mheshimiwa Rais, umeweka historia na umeacha rekodi kwenye mioyo ya watu wa Korogwe vijijini. Kwa muda mrefu tumelia na barabara ya kutoka Soni kwenda Bumbuli inakuja Dindira mpaka Korogwe. Leo tunazungumza katika kipindi cha uongozi wako, ndoto yetu imeenda kuwa kweli. Barabara ya Soni Bumbuli Korogwe, tenda imeshatangazwa, inafunguliwa tarehe 28 ya mwezi huu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, jambo hili ni kubwa sana. Korogwe oye! Ni matumaini yangu hata barabara yetu ya kutoka Korogwe kwenda Magoma inakwenda mpaka Bombo Mtoni na Mabokweni. Katika kipindi cha uongozi wako umetoa fedha za usanifu yakinifu na upembuzi ya kina, na kazi hiyo inaelekea kukamilika. Ni matumaini yetu kama umeweza hii ya Bumbuli, tunaamini na hii ya Magoma na yenyewe itafikiwa kwenye hatua ya kujengwa kwa lami. Mheshimiwa Rais, liko jambo jingine ulilofanya la kihistoria. Umetoka kuweka jiwe la msingi kwenye ujenzi wa bwawa kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji pale Mkomazi. Mradi ule ulibuniwa tangu awamu ya kwanza wakati wa utawala wa mzee wetu Nyerere, lakini umeweka historia katika utawala wako Mheshimiwa Rais, bwawa lile linakwenda kujengwa na leo umeweka jiwe la msingi. Tunakushukuru sana. Sisi Korogwe wengi ni wakulima, kwa kazi ile Mheshimiwa Rais umekwenda kutukomboa. Lakini tukuombe Mheshimiwa Rais, pia umefanya kazi kubwa kwenye kuinua kilimo cha zao la mkonge na kinakwenda vizuri. Tukuombe machache Mheshimiwa Rais, pamoja na kazi kubwa hii kwenye bwawa na kilimo cha mkonge, bado tunayo changamoto ya mashine za kuchakata mkonge kwa wakulima wetu. Tunaomba sana muendelee kutukumbuka kwenye jambo hilo. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa kilimo Mlima wote unaoona hapa juu ni tarafa ya Bungu, kuna kata 9. Zao letu kubwa ni zao la chai. Mheshimiwa Rais, kwa zaidi ya miezi 10 viwanda vya kuchakata chai vimefungwa na wananchi wetu hawana maeneo ya kupeleka chai yao kwa ajili ya kwenda kuchakatwa. Tunaiomba serikali itukumbuke kwenye eneo hilo kutatua changamoto ambazo tunazo. Mheshimiwa Rais, umefanya mengi. Kwenye upande wa sekta ya ardhi, umeweka historia, kiu yetu na ndoto yetu ya muda mrefu ya kupata ardhi kwa ajili ya kilimo, wewe umeanza kuitimiza. Umeenda kukubali kubatilisha miliki ya shamba la Mwakinyumbi Estate pale Hale, na Wizara ya Ardhi wako kwenye mipango ya kulipanga kwa ajili ya kuwapa wananchi. Ombi letu Mheshimiwa Rais kwenye eneo hili, Korogwe kwa sehemu kubwa imetawaliwa na mashamba makubwa ya wawekezaji. Mheshimiwa Rais, wako wawekezaji ambao wamechukua mashamba lakini hayaendelezi kwa mujibu wa masharti ya uendelezaji wao. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, jambo hili ukaendelee kuliangalia kama ulivyoanza Mwakinyumbi na maeneo mengine tukafanyie kazi ili wananchi wetu wapate ardhi ya kuweza kufanyia shughuli za kilimo. Ya mwisho mawili, Mheshimiwa Rais, ninakuomba. Tunaridhika na tunafurahishwa na kazi nzuri unayoifanya kwenye reli ya kisasa. Tunayo reli yetu Mheshimiwa Rais kwenye upande huu inayokwenda eneo la kaskazini. Mheshimiwa Rais, tunaomba endelee kuwa kwenye mipango ya serikali yako na tunajua tunakurudisha tena kuwa rais wa nchi yetu, una kura za kutosha. Reli ile Mheshimiwa Rais ikaboreshwe. Lakini pia kwenye wilaya ya Korogwe na jimbo la Korogwe vijijini yako maeneo ambayo Mheshimiwa Rais yanafaa kwa ajili ya shughuli za uwekezaji kulingana na kufufuliwa kwa reli ile na kazi kubwa unayoifanya ya bandari. La mwisho Mheshimiwa Rais, haya yote niliyoyasema muhtasari wake ni huu. Wanakorogwe wameniagiza nikuhakikishie, hata ukiona vipi mwezi wa 10 ukifika usije kufanya kampeni Korogwe, kura zako zipo, zimetimia na zimetosha. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, kwa kazi kubwa uliyoifanya, kura zako Korogwe zipo, tunakulindia. Na si Korogwe tunaweka ahadi hatutashuka chini ya 95% Mheshimiwa Rais, kwa sababu umetufanyia makubwa sana. Na kwenye hili Mheshimiwa Rais niseme jambo moja tu la mwisho kabisa, naomba mnivumilie. Mheshimiwa Rais, hizi kazi unazofanya zinalia kwenye mioyo ya watu hawa, zinalia kwenye mioyo ya Watanzania. Ndio maana tuna uhakika kwamba unakwenda kushinda kwa kishindo. Na nikupe siri Mheshimiwa Rais, ndio maana umeona wengine wameanza kuja na vikauli vyao, no reform no nini, no reform no election. Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Korogwe tutakwambia uchaguzi upo, mgombea wetu ni Samia na rais wetu ni Samia. Hawa wanaosema maneno hayo wamekosa ya kufanya na wameona hawana ajenda za maendeleo. Mheshimiwa Rais, mimi ni mbunge, lakini pia serikali yangu ilinisomesha kidogo, mimi ni mwanasheria. Kama kuna rais aliyejaribu na kukubali kufanya reform kubwa kwenye mfumo wa uchaguzi kwenye nchi yetu ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumepitisha bungeni Mheshimiwa Rais miswada mitatu mikubwa: mswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa, tumepitisha sheria ya uchaguzi ya rais wa bunge na madiwani, na kwa mara ya kwanza kwenye nchi yetu tumetunga sheria maalum kwa ajili ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sheria zote hizi Mheshimiwa Rais zimejibu maswali ya muda mrefu, yakiwemo mambo ya namna gani ya kuwapata wasimamizi, namna gani ya kuwapata wajumbe wa tume. Mtu anataka reform nyingine ya namna gani? Hakuna reform, ni kwamba hawana hoja, wamechemka. Mheshimiwa Rais, kanyaga twende, kura zako Korogwe ni za kutosha. Karibu sana na Mungu akubariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba tumpige.